Waligani mtazamaji na msikilizaji wa Wispoti TV, karibu kwenye anga la kisiasa, tuangazie mengi ambayo yanaendelea kujili huko Mashariki ya Kati, wakati macho na masikio yakiwa na uelekeo wa kutazama vita inayoendelea huko nchini Iran, huku Afrika Magharibi nako kumezuka mambo mengineyo, ambapo kiongozi wa kijeshi kutoka katika taifa la Burkina Faso kupitia televisheni ya taifa amewataka wananchi wa taifa hilo kusahau kuhusiana na swala linaloitwa demokrasia. Nipo na Abdukarim kwenye laini ya simu. Kwanza nijue hali yako kabla ya kujua kauli hii ya kiongozi huyu inaashiria nini hasa kwa wakati kama huu, dunia ikishuhudia hali na mzozo unaoendelea huko Mashariki ya Kati.
Nashukuru, mimi ni mzima wa afya, naendelea vizuri kabisa.
Naam, tujielekeze kwenye mada husika tukiangazia hali halisi ya kauli ya kiongozi huyu Ibrahim Traore, kiongozi wa kijeshi ndani ya taifa la Iran. Kauli hii inaashiria nini? Pengine labda inatafsiriwa kuwa ni uongozi wa kiimla ndani ya taifa la Burkina Faso.
Ama kwa kweli tukizungumza hali ya kisiasa inayoendelea Burkina Faso, bado tunaona pia Ibrahim Traore ana kundi la halaiki ya watu wengi, ana afuaji ya watu, yani makundi ya watu pia ambayo bado yanamsapoti yeye, yanaunga mkono jitihada anazozifanya hasa katika kurekebisha mifumo ya kiuchumi ya nchi, na wanaamini, wanampa kete katika hilo, wakiamini kwamba mapambano haya ya ukombozi wa pili wa Afrika, kwamba hii safari ya kujikomboa dhidi ya ukoloni wa Ufaransa. Ufaransa alikuwa amekalia maeneo ya ukanda wa Saheli, yani Afrika Magharibi. Wanaamini kwamba Ibrahim Traore ni mbeba maono mkubwa wa taifa lao, wengine wakienda mbali zaidi kumfananisha kwamba kama ni mzimu wa Thomas Sankara, kwamba amerudi tena mara nyingine. Sasa hali hii bado sidhani kama watu wataitafsiri katika hali ya ukakasi kwamba demokrasia, watu wasahau kuhusu demokrasia nchini kwao Burkina Faso, kwa kuwa madai yaliyokuwa akiyatolea ni kwamba alisema demokrasia imeshindwa Libya, kwa sababu anakumbuka vile wimbi na vurugu na mwamko wa vijana wa Libya ambao walitumika na magharibi na vikosi vya kigaidi, vikundi vya kigaidi tunasema wale vijana IS, Al-Qaeda labda pengine, wakidai kwamba Libya watu walipata neema nyingi sana Libya, lakini mwisho wa siku haikutosha zile neema. Gaddafi alionekana ni tishio na ni tatizo. Baadaye watu wakaasi, wakapindua, wakampindua Gaddafi. Kwa hiyo ilitumika ajenda hiyo kama ya Uislamu. Sasa hili tatizo na janga hili la vikosi mbalimbali vya kigaidi Al-Qaeda, ISIS huwa vimekuwa ni tatizo Afrika Magharibi, ukanda wa Sahel. Sasa yeye Ibrahim Traore amesema kama vile Libya ilivyoshindwa kutaka kuingiza demokrasia Libya, tumeona toka Gaddafi alivyopindua, toka utawala ule alipoingia madarakani, alikuwa anaitwa kiongozi wa mapinduzi wa Libya na amekaa kwa muda mrefu, lakini ilikuja kuonekana pamoja na kwamba watu wanapata mambo mazuri yanaenda, alikuja kuonekana Gaddafi ana lolote, ikaonekana imeshindikana kuingiza demokrasia Libya, na Libya hatimaye leo hii tunaona yaliyowasibu watu wa Libya, walikuwa wanakufa pale katika bahari Mediterranean wakihangaika kupambania uhai wao kwenda wapi? Ulaya kule. Sasa Ibrahim Traore katika baada ya kutizama haya yote, pengine alikuwa ni kapteni wa Burkina Faso, ametizama yote yanayoendelea, mchezo wa kumtoa Libya pale, kumtoa Gaddafi pale Libya, na akaona kwamba tatizo hili la vikosi, vikundi vya kigaidi maeneo mbalimbali Nigeria na haswa huku Mali na Burkina Faso pia, akaona kwamba demokrasia imekuwa ni mchezo wa kuigiza tu, ni maneno mazuri ambayo hayana tija ndani yake, na akaona kwamba kwa kuwa demokrasia imeshindwa kupambana na janga hili, basi pengine akawaaminisha watu kwamba njia pekee ambayo inaweza ikahakikisha usalama na uthabiti wa Burkina Faso na Burkina Faso kama mustakabali wao ni kubaki katika mabavu ya kijeshi. Na kwa kuwa pengine aliwahi kuahidi kipindi kile mwaka 2024, kwa sababu yeye amepindua mwaka 2022, aliwahi kutoa ahadi mwaka mmoja baadaye nadhani kwamba anarekebisha mifumo ili kuja kuruhusu mifumo ibaki kama zamani ya demokrasia.
Naam. Uchaguzi.
Sasa kwa kuwa amekuja kubadilisha gia angani, kuona kwamba demokrasia haina msaada katika kupambana na haya majanga kama ya ugaidi na maeneo mbalimbali.
bali tunashuhudia sasa, pengine tutarajie mengine, na sidhani kama kuna baya katika hilo, kwa kuwa yeye mwenyewe anajipambania katika engo yake. Ni dunia leo hii, ni kila mmoja anajipambania katika engo yake.
Lakini katika muktadha huo wa kulipambania taifa lako, yapo matamshi ambayo yanaonekana si yanayolenga mlengo chanya katika taifa, na kelele ambazo zitaanza kupazwa kwa Umoja wa Mataifa ziwezi zikaleta athari ya namna yote ndani ya taifa hilo la Burkina Faso.
Kisiasa, imana kwa dunia leo hii inaweza kaleta tatizo, lakini pia tukijali kwamba dunia leo hii kanuni za kimataifa zimekuwa tena kama hazina nguvu tena, kwa kuwa siku yote mnyonge anapojipambania mkate wake huwa yeye ndiye anayepewa jina baya, lakini wale wenye nguvu wale wanafanya lolote wanalolitaka. Hatuoni sheria zozote kama hizo zikienda kuwaadabisha au kuwawajibisha, lakini Umoja wa Mataifa unaonekana kama vile umekuwa ni kwa ajili ya wanyonge. Sasa walau tungetarajia kuona kwamba Umoja wa Mataifa ungekuwa ni ule ambao unasimamia kila mtu anakuwa katika uhuru sawa. Sasa pengine kwa matatizo ya kidiplomasia inaweza ikaleta changamoto hiyo, lakini yeye hana budi kupambana na janga hilo, kwa kuwa tumeona ukanda wa Saheli, Afrika Magharibi, wamekaliwa kimabavu na Mfaransa kwa muda wa miaka mingi sana, kiasi ya kwamba inasemekana hata pesa zinazotumika kule ni pesa za Francophone. Yani hata benki, unajua hata ukoloni wa Mfaransa, hata benki ya taifa hauna, benki kuu ya taifa inakuwa iko kule Ufaransa, hizo zinasemekana. Sasa istimari ya Mfaransa kwa ukanda wa magharibi kwenye makoloni yake, istimari kwa maana ubeberu au mabavu aliyowakalia kule, ilikuwa ni istimari kubwa sana, mbaya sana. Yani unajua ukoloni wa Mfaransa ulikuwa unaacha maumivu makubwa. Kwa hiyo matamko yale kisiasa kwa dunia leo hii yataleta sintofahamu na taharuki, lakini hakuna budi pia kutoka yale maneno, kwa kuwa mimi naangazia kwamba Ibrahim Traore yuko katika upande sahihi wa historia ya dunia, upande sahihi wa historia ya dunia, kwa kuwa yani alichagua rafiki mzuri, na kama bila kusita kuongea kwa uoga wote kwa dunia sasa, rafiki ambaye amethibitisha dunia kwamba anaweza akatoa ulinzi na usalama ni taifa la Urusi. Taifa la Urusi limekuwa likipambana na wa magharibi kwa miaka 4 sasa katika vita dhidi ya Ukraine, vita ya Urusi na Ukraine, huu ni mwaka takriban wa 4, na amesimama bila kuomba msaada wote wa kijeshi, bila kuomba msaada wote wa kiuchumi, pamoja na vikwazo vya kiuchumi alivyowekewa Urusi, bado tunamwona Urusi amesimama imara dhidi ya magharibi, mataifa 32 yakimchangia mtu mmoja. Sasa Ibrahim Traore hakukurupuka, hakujali kelele za Umoja wa Mataifa au kelele za Jumuiya ya Ulaya, bali alitizama historia vizuri ya dunia, ni nani sasa hivi naweza nikatupa kete yangu ya ulinzi ya kuhakikisha kwamba anaweza akanipa ulinzi na sitadhurika na makelele mengine yote. Na ndio maana tulimshuhudia mwaka jana 2025, nadhani ni mwezi Mei, alihudhuria sherehe za uhuru pale za Urusi, Yani kwa kifua mbele kabisa, na Warusi wakamkaribisha, wakaona huyu ni mtu ambaye tunaweza tukamwamini, tukampa kete pia kete yetu yaani katika draft leo hii tunasema Urusi amekuwa ni game changer, yani amebadilisha mchezo wa dunia.
Urusi.
Dunia ambayo tulikuwa tunaitarajia maneno mazuri, demokrasia, uhuru wa watu, maoni ya watu, yani kwa ajili ya watu, lakini tunaona demokrasia imekuwa ikikiukwa sehemu nyingi na huwa ikitumika kwa ajili ya maslahi ya kiuchumi. Sasa tumeona leo hii kuna watu wengi hawaishi demokrasia, lakini tunaona anasogea, tunamwona Mchina, tunamwona Mrusi. Ibrahim Traore labda naye kajifunza kwa wale, na naamini watakuwa ni washirika wazuri kwa upande wake.
Sasa Abdukarim, kwa muktadha huu ambao umezungumza, unadhani kwa mwenendo wa kiongozi Ibrahim Traore utamtosheleza kwa yeye kuweka mfumo madhubuti wa kuisaidia Burkina Faso kuendelea kwenda katika mwenendo wa vile ambavyo amebeba maono na yule atakayefuata kwenye kuendeleza maono?
Na jambo hili litawezekana endapo ataweza kupata washirika sahihi. Yaani kinachomtakikana yeye ni kucheza kete ambayo itakuwa ni kete sahihi kabisa, kwa sababu tukiangalia dunia leo hii na namna mchezo unavyobadilika katika geopolitics, jiografia ya kisiasa leo hii inatuonyesha kwamba yani wababe wa dunia ambao tuliotarajia, yani kwa maana magharibi, Marekani, Amekuwa ni mbabe kwa maana miongo kadhaa toka mwaka 44, lakini na tukiangalia anguko la Sovieti mwaka 91 pale ambapo shirikisho la Sovieti ambalo ilikuwa ndio hasimu pekee aliyokuwa amebakia wa Marekani alikufa kifo cha kawaida mwaka 91 baada ya Gorbachev kutangaza kusambaratika kwa umoja wa Sovieti. Sasa namna tunavyoiangazia historia ni yeye tu kuangalia vipi historia, na ninafahamu itakuwa amelitizamia hili pia, kwa kuwa tunaona baada ya Gorbachev kuondoka akaja Boris Yeltsin, rais wa kwanza wa taifa la Urusi baada ya shirikisho la Sovieti kuanguka, na baada ya kuchukua pale ni tunaona utawala Boris Yeltsin kwa muda wa miaka kadhaa pale kutoka mwaka 91 92 kwenda mpaka 99 ulikuwa ni utawala ambao wa kusuasua, kwa sababu alipata mgogoro baina yake na bunge la Urusi, ambapo kuna wahafidhina ambao bado wanataka mfumo wa jamaa uendelee, na yeye Boris Yeltsin anataka kuleta nadharia za demokrasia, mabadiliko katika sera za uchumi, ubepari uingie Urusi. Kwa hiyo namna ilitarajiwa kwamba dunia kama vile hasimu wa zama na zama Marekani ameenda kuanguka kifo cha kawaida, sasa Urusi wanaenda kuwa bepari, sasa Urusi wanaenda kuwa demokrasia, sasa Urusi wanaenda kuwa waliberali. Maana yake tukaona hadi kuja kufanikiwa mwaka 93 pale Boris Yeltsin alipolivunja bunge la Urusi na akapata msaada wa jeshi, mpaka tunakumbuka jeshi lilipiga lile bunge na wakaenda kufanikiwa mwaka huo kupata katiba mpya ya Urusi, pale ambapo ikaweka mfumo wa uchaguzi wa urais na kuhakikisha kwamba mifumo fulani hivi ya kimagharibi itakuwa inaenda Urusi. Kwa hiyo lakini dunia huwa inaenda kibadilika. Ni sisi kujifunza tu, maana wakati tunaingia karne ya 21, karne ya 21 tunaingia, kuna mambo mengi watu walitizamia kwamba ni mwisho wa dunia, zilitokea kelele nyingi, watu wakasema ndio mwisho wa dunia. Lakini karne ya 21 tunaingia, kwa maana mwaka 2000 kuna tukio kubwa lilifanyika la kihistoria pale ambapo Vladimir Putin, rais wa Urusi wa sasa, alitawazwa katika usiku wa mwaka mpya kwamba kuwa kama kiongozi wa Urusi mpya, sababu nchi ilishamshinda Boris Yeltsin. Mwaka 96 pia ilifanyiwa operation ya moyo. Kwa baada ya nchi kuishindwa nchi kuisimamia katika uthabiti wake na imeshindikana, basi akaona wakamwachia Putin. Sasa Putin amekuja amefanya game changing, kabadilisha jiografia ya kidunia leo hii katika siasa, kwa maana tunaona wapo washirika ambao leo hii ni watu sahihi kuwakimbilia, kwa maana wametoa mfano, wanaweza akahakikishia ulinzi. Kwa hiyo yeye Ibrahim Traore akipambana, akiamini juu ya nguvu kupambana yeye peke yake, kwa anaweza akaenda sehemu akashindwa. Kwa hiyo lazima atafute kwanza washirika sahihi na mifumo anayotaka kuiunda, ajue ni watu gani wanaweza akakaa nyuma yake. Kwa hiyo kwa kete anayoicheza, kama ataendelea kuicheza kete ya kumuona Urusi ni mshirika sahihi katika zama hizi, ataweza kufanikiwa katika maono yake na kuweza kujenga mfumo ambao utakuwa ni kinga katika taifa lake.
Tukihama kutoka Afrika Magharibi ni kurejeshe Afrika ya Mashariki, Abdukarim. Tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 pia ametweet kupitia ukurasa wake wa X, kubwa hasa akizungumza ama kuandika kwa kuipa Irani siku 7 za kuomba radhi. Kauli za kiongozi huyu zinaibua sintofahamu hususan ya kimahusiano ya kidiplomasia baina ya taifa la Uganda pamoja na mataifa ambayo hivi sasa yapo katika mzozo mkubwa. Unadhani kauli hizi ni salama kwa nyakati kama hizi?
Hizi kauli kama hizi hazina nafasi kwa kuwa dunia inashuhudia. Tumeona dunia kwa sehemu kubwa imeunga mkono na kulaani vitendo vinavyofanyika Mashariki ya Kati na vinavyofanyika dhidi ya Irani, kwa maana ikiwemo hata Umoja wa Mataifa. Imeonekana hivi vitu vyote vinaenda kinyume na kanuni za kivita, kwa maana sheria za Geneva, mikataba ya Geneva na kuangalia na sheria nyinginezo mbalimbali za kivita. Kwa maana dunia tunayotarajia vita vinavyoendelea sasa hivi na Arabu tunayoisema inayoendelea, uharibifu unaoendelea Irani badala ya vita, pengine unagusa maisha ya watu. Yaliyotokea Gaza yamegusa maisha ya watu. Tumeona South Africa pia ni nchi kubwa sana kupeleka malalamiko yake dhidi ya katika mahakama ya kimataifa dhidi ya Israel.
Sasa dunia kama leo tunaona kuna wajumbe Afrika wanacheza kete vizuri, wakilaani mambo mabaya yanayofanyika dhidi ya ubinadamu, sababu kinachotuunganisha kama wanadamu, kama wote tukiwa tuna haki ya kufaidi keki ya dunia hii, tukiishi kwa kuvumiliana itikadi zetu na kujenga mustakabali wa dunia yetu. Sasa tukiona leo hii kama Muhoozi yeye akicheza kete ambayo kete anaona hiyo kete sidhani kama ni kete nzuri, anacheza kete ambayo inaungana na watu wanaotuhumiwa na dunia kwamba ni madhalimu, wananyanyasa haki za watu, wanapiga watu pasipokuwa na haki. Sasa hiyo kete aliyocheza ni mcheza kete mbaya, na wala hizo kauli anazozitoa kwa sasa hivi hazina kauli, hazina afya kwake yeye pia na hazina afya kwa taifa lake pia, kwa sababu yeye ni mtu aliye tunashuhudia tuna itikadi mbalimbali Uganda pale, na kuna watu wanaguswa katika namna moja au nyingine kutokana na hayo yanaendelea. Kwa hiyo sisi tunavyosema katika dunia ni kuangalia kwamba uwe katika upande sahihi wa historia ya dunia, na upande sahihi ni kwamba siku zote jitahidi kuwa pamoja na anayedhulumiwa na usiwe pamoja na anayedhulumu. Aliwahi kusema Imamu Ali alisema maneno fulani ambayo ilikuwa ni maneno ya dhahabu, akisema kama utaniruhusu niyanukuu kwa uchache.
Sahihi.
Alisema la tadhlimanna idha ma kunta dhulumu, hali ya kuwa na uwezo wa kudhulumu. Adh-dhulmu marta'uhu yufdi ila nadami, dhulma matawi yake hufikia kwenye majuto. Mwisho wa siku dhulma, yani mwisho ubaya aibu. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, macho yako analala, lakini yule anayedhulumiwa yuko macho, analia na kuombea dua baya. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanami, anakuombea dhidi yako, lakini jicho la muumbaji bado halilali, liko wazi, liko macho. Kwa maana sisi ni kuangalia tu upande wa yule ambaye tunaona dunia inalaumu kwamba anadhulumiwa. Hivyo kauli yake naona ni ya kurekebishwa, haina afya kwa upande wake.